Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tukikutana tena katika jalasat alkhair, jalasat altadhkir, tukikumbushana na kufahamishana na kuelezana fadla ya siku 10 za Dhulhijja. Tumezungumzia katika vipindi vilivyotangulia kuhusu fadla ya siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni siku tukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anawawacha waja wake huru na moto, na ni siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anajifakhirisha na waja wake kwa malaika. Ni siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anajikurubisha kwa waja wake kwa kuwasamehe na kuwahurumia na kuwafutia madhambi na kuwawacha huru na moto wa Jahannam, kama ilivyokuja katika ahadith mbalimbali ambazo tumezisoma. Na tukiangalia kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo ndani yake yatekelezwa na mahujaj ar-ruknul a'zam, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku ya Arafa akituambia alhajju Arafa, kwamba hija ni kule kusimama Arafa, na hii yawahusu walioko katika ibada ya haji, kwamba ikiwa mtu hakubahatika kusimama Arafa basi atakuwa hajapata hija, kwa sababu kila nguzo katika nguzo za hija zaweza kutekelezwa, zaweza kulipwa, zaweza kufanyiwa namna ya kuweza kulipa, isipokuwa kusimama Arafa. Ibada ya kusimama Arafa, ikiwa mtu hakuweza kusimama Arafa basi hatoweza, yani atakuwa amekosa hija, kwa sababu ndio rukni kubwa na ndio yani hija yote ni Arafa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku ya Arafa tutakiwa sisi tuwe ni wenye kuhuisha wale ambao hawako katika manasikul hajj, na katika afdalul ibadat ambazo twaweza kufanya kwa sababu ya kuhuisha na kufaidika nayo katika siku ya Arafa ni ibada ya kufunga, kwa sababu fadla ya siyam imetajwa mara nyingi umuman, na katika siku ya Arafa kufunga imetajwa hususan. Na sunna kama hii ya kufunga si kwa wale walioko katika ibada ya hija, sio wale ambao ni mahujaji. Yani mahujaji kwao siku ya Arafa si sunna kufunga, kwa sababu wapate nguvu ya kuweza kutekeleza ibada ya kusimama Arafa. Vile vile kwa sababu wapate nguvu ya kuomba dua na kutekeleza yale ambayo wanatakiwa wayatekeleze katika alwuqufu bi Arafat. Kwa ajili hiyo wao kwao sio sunna kufunga siku hiyo, hata kama mtu ataweza, lakini atakuwa amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo yule ambaye yuko katika ibada ya hija, yeye kwake si sunna kufunga. Sunna ya kufunga ni kwa wale ambao hawako katika sehemu ya ibada ya haji, yani wako mbali na Makka, hawakuenda kuhiji. Sunna hii wao watakuwa ni wenye kutekeleza. Na tunapotizama katika sunna ya kufunga siku ya Arafa, tumeelezwa mengi sana yaliyofungamana na siku ya Arafa, na ulama wametaja kwamba siyam yaum Arafa ndio bora, siyam saumu ndio bora, kwa sababu afdalul ayyam yusamu fihi fi sana ba'da Ramadan ni siku ya Arafa. Na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na alimamu Muslim na alimamu Ahmad na Imam Abu Daud wa Nasai. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa Abi Qatada an nabii sallallahu alayhi wasallam qal siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufunga siku ya Arafa mimi natarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba itasamehe madhambi ya mwaka uliotangulia kabla ya siku hiyo ya Arafa na mwaka utakaokuja baada ya siku hiyo ya Arafa. Yani kufunga saum siku ya Arafa unapata thawabu ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliotangulia na madhambi ya mwaka mzima utakaokuja. Na tunapozungumza mazungumzo haya haimaanishi kwamba mtu basi kwa kuwa ashasamehewa madhambi ya mwaka utakaokuja awe atajifanyia mambo anavyotaka yeye, au atafanya madhambi anavyotaka, au ataasi anavyotaka. Haijamaanisha namna hiyo. Wewe umepewa hii nafasi, Ni kama kwa mfano wewe umesafishwa ukapewa nguo iliyokuwa safi, ukaambiwa hii nguo ni safi wala haina doa, ukaenda ukavaa, ukaenda kujiamulia kwenda kujitia kwenye madoa doa na ukachafua nguo yako, utabaki kuambiwa kwamba naam, ulipewa nguo ambayo ilikuwa haina madoa ya uchafu, lakini wewe hukuweza kutunza au kuhifadhi nguo yako safi, uliweza kwenda kuchafua na kuingia katika machafu na ukajisababishia madoadoa ya uchafu katika nguo yako. Kwa ajili hiyo, hata masala ya kufunga na kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja itategemea mtu atakapojihifadhi na atakavyojihifadhi. Ikiwa umebahatika na ukapata taufiki ya kufanya amal na ukaweza kufunga katika masiku 10 kama haya, masiku 9 kama haya, kwa sababu siku ya Eid ndio siku ya 10 ambayo ni haramu kufunga. Tunapozungumza kufunga siku 10 huwa hatukusudii kufunga siku ya 10 kwa sababu ni Eid, huwa ni haramu kufunga. Lakini siku 9 kama hizi mpaka siku ya Arafa ukawa ni mwenye kufunga, basi wewe umepata nafasi na fadhila ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja, lakini kwa sharti utabaki katika hali uliokuwa nayo, uwe utajiepusha na madhambi, utajitahidi kadri itakavyowezekana, hata kama umeteleza usiwe ni mwenye kufanya madhambi makubwa ambayo ni madhambi yani madhambi makubwa ambayo yatakufutia na kukuondoshea thawabu ulizokuwa nazo na fadhila ulizozipata katika siku ya Arafa. Kwa ajili hiyo tuwe ni wenye kuhifadhi na wenye kutunza ile hali tuliopata katika siku 9 kama hizi. Imekuja katika hadith ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama yawma Arafa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Imekuja katika riwaya ya pili, Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kufunga siku ya Arafa atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Na hadithi imepokewa na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi kitab al-Khasa'is al-Mukaffira lidhunub, akieleza hadithi kama hii. Kwa ajili hiyo ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar yaweza kutafsiriwa kwamba ni madhambi ya mwaka uliotangulia au madhambi ya mwaka utakaokuja, au yaliyotangulia madhambi yote ambayo wewe umeyatenda. Mwenyezi Mungu hashindwi kukusamehe madhambi yako uliyoyafanya, anaweza kukufutia madhambi yako yote ikiwa wewe ni sadiq, ikiwa wewe ni mkweli kutaka kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na imepokewa kutoka kwa Saidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu qala kana yuqalu yawmu Arafa bi 10,000 yawm. Anasema Saidina Anas bin Malik kwamba ilikuwa ikisemwa, yani wakati wao masahaba ilikuwa ikisemwa kwamba siku ya Arafa thawabu zake ni thawabu ni sawa na 10,000 yaum, yani siku 10,000. Yani wewe siku moja ya Arafa ukabahatika kufanya ibada au saum au ibada yoyote, basi wewe utaandikiwa thawabu kama siku 10,000 zingine mbali na siku ya Arafa. Na akimaanisha katika fadhila na katika ubora, yani ubora wake ni kama siku 10,000. Na Sayyidina Ata radhiyallahu anhu anasema man sama yawma Arafa kana lahu kaajri 2000 am, yani mtu akifunga siku ya Arafa atakuwa na thawabu kama miaka 2000. Sasa hizi zote zimetajwa na zimeelezwa, hatuko katika kujadili kwamba hii ni sahihi, hii si sahihi, kwa sababu tuko katika masala ya targhib, masala ya kusisitiza watu, na ulama wamezungumza kueleza fadhila ya siku kama hizi kwa sababu ya kuwasisitiza watu. Ingawa hatukusema kwamba hadithi zilizotajwa zote si sahihi, hadithi takriban zote ni sahihi na riwayat zina asli zake zimepokewa, na ikiwa itakuja katika masala ya kusisitiza watu kufanya ibada ya khairi, huwa hata hadithi ikiwa ina nau katika masala ya udhaifu au katika masala mengine, basi hata ikateremka katika daraja ya sahihi bado hadithi itakubalika, kwa sababu tuko katika kueleza fadhailul a'mal, na miongoni mwa fadhailul a'mal siku ya Arafa ni kufunga kama tulivyoeleza. Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali ameeleza mengi sana kuhusu fadla ya siyam. Anasema as-sawmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sawmu nisfu sabri, yani saum ni nusu ya subra. Yani mtu akifunga huwa ametekeleza nusu ya subra. Kisha akarudi tena katika hadithi Mtume anasema kwamba as-sabru nisfu al-iman, subra yenyewe ni nusu ya iman. Kwa ajili hiyo unapofunga utakuwa umetekeleza nusu ya imani, kwa sababu ikiwa sabri, yani saum ni nusu ya subra tulivyoambiwa, na subra yenyewe ni nusu ya iman. Kwa ajili hiyo utakuwa wewe umefunga nusu ya iman kwa kufunga yani saum.
Na ametueleza mengi sana katika ahadithi zilizotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoeleza katika ahadithi, anasema kwamba kullu hasanatin bi'ashrati amthaliha au bi'ashri amthaliha mpaka ila 700 dhif, kila jambo jema ina thawabu 10 mpaka 700 isipokuwa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Katika hadithun qudsi Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea na Mtume akitufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila amal, kila jema unalipwa thawabu 1 kwa 10 mpaka 700, ajr na thawabu 700, isipokuwa saum, kwa sababu saum ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kulipa. Kwa ajili hiyo thawabu ya saum anayojua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, hajatuwekea kwa hisabu inayojulikana ya 1 kwa 10 wala 1 mpaka 700, bali ametuwekea kwamba idadi ya thawabu ya mtu kufunga anayejua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali amewahi kutufahamisha kwamba peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, ambao mlango huu ni makhsus, wamewekewa wale watakaofunga na wale ambao watakuwa wamejishughulisha na ibada ya kufunga, mbali na kufunga Ramadhan, mbali na kufunga sunan zile zilizowekwa. Ibada ya kufunga asili yake, thawabu yake anayejua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu zake siku ya Kiyama ni nyingi sana, na tumeambiwa kwamba liljannati babun yuqalu lahu ar-Rayyan la yadkhuluhu illa as-saimun wa huwa maw'udun biliqa'i Allahi ta'ala fi juz'i sawmihi. Na mtu ameahidiwa kwa sababu ya kufunga kwake, ameahidiwa kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ameahidiwa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kule kufunga kwake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameendelea kusema akatuambia, lisaimi farhatani yafrahuhuma, sema farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih, kama ilivyokuja Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha kwamba asaumu li wa ana ajzi bihi, na Mtume ametufahamisha akituambia kwamba mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale atakapomaliza kufunga, kifuturu pale anapata furaha kwa sababu ya kutekeleza ibada. Na furaha ya pili ni pale anapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kumaanisha kwanza anayefunga ameahidiwa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu furaha yake ya pili ni pale anapokutana na Mola, na atakapokutana na Mola ndo atafurahika. Ina maana kwamba huyu anayefunga ameahidiwa kukutana na Mola, na hakuna daraja kubwa kuliko kuonana na Mola Subhanahu wa Ta'ala au kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kulu, siku hiyo akiwaambia wale waliokuwa wakifunga, iwe ni ibada ya faradhi ya kufunga au ni funga ya sunna, watakuwa wakiambiwa wale wanaofunga siku ya Kiyama, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, yani kuleni na munywe kwa furaha kwa sababu yale mulikuwa mkiyafanya. Yani zile siku ambazo kwamba wewe umezitumia katika kufunga, umekaa bila kula, umekaa bila kunywa kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ya kufunga, siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukutana naye na kukupa thawab anakwambia kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na munywe kwa sababu ya kwa hali ya kuwa na furaha kwa sababu ya yale ambayo mulikuwa mkiyatenda. Kwa ajili hiyo ibada ya kufunga ni ibada kubwa sana ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kutekeleza. Na fadhila za masiku zingine zapatikana katika mwaka mara moja, zingine zapatikana katika mwezi, zingine zapatikana katika wiki. Kwa mfano ibada za kufunga au sunna ya kufunga inayopatikana katika afdhalul ayyam katika wiki ni kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiendeleza kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa ajili hiyo kufunga Jumatatu na Alhamisi ni katika masiku bora ambayo Mtume alikuwa akifunga. Siku ya Jumatatu ni kwa sababu ya kufurahikia mazazi yake alivyoulizwa, na siku ya Alhamisi ni kwa sababu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anapokea amal ya wiki katika siku ya Alhamisi, na mimi napenda amali yangu ichukuliwe na Mola na kuonekana na Mola ikiwa nimefunga. Hii ndio tawil au maelezo au tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibada yake ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kufunga Jumatatu na Alhamisi, utakuwa umeingia katika fawadhilul ayyam ya usbu', katika siku ya wiki. Kisha kuna masiku bora kufunga katika mwezi kama zile siku tatu zinazofuatana mbali na Alhamisi na Jumatatu. Kuna na ile al-ayyamul bidh tarehe 13, 14, 15 katika kila mwezi wa Kiislamu wa Kiarabu, utakuwa umepata fadhila ya kila mwezi. Kisha kuna fadhila za kila mwaka kufunga zile al-ashhurul hurum, ukawa ni mwenye kubahatika kufunga chochote katika al-ashhurul hurum, kufunga siku ya Ashura, kufunga asharatu ayyam min Dhulhijja, kufunga mwezi wa Ramadhan. Hizo ni fawadhil au fadhila zinazopatikana siku bora katika mwaka. Ni Ramadhan, ni siku 10 za Dhulhijja, Ni siku ya Ashura, ni siku za zile miezi mitukufu, ukawa ni mwenye kubahatika kufunga. Yote haya ni mambo ambayo yanapatikana katika mwaka, na kuna yanayopatikana katika mwezi kama siku 3 kila mwezi, na yanayopatikana katika wiki siku 2 katika wiki. Na hii ni kuonyesha kwamba ibada ya kufunga ni ibada tukufu na ni ibada ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amejitegemezea kwake kwa sababu ya thawabu nyingi zinazopatikana. Al-Imam Al-Ghazali ametuelezea mengi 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 yaliyofungamana na ibada ya kufunga hasa katika hizi siku za Dhulhijja. Insha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuafikie tuwe ni wenye kujitahidi kufunga, tuwe ni wenye kuleta istighfar, tuwe ni wenye kuleta subhanallah, tuwe ni wenye kuleta tahlil la ilaha illallah, tuwe ni wenye kuleta tahmid alhamdulillah, tuwe ni wenye kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.